Kwa majina naitwa Gilbert Mgeni almaarufu Dangulo. Mimi na aspirant pale Kaptembwo Ward. Tumeunganisha vijana, tumeunganisha kina mama, tumeunganisha wazee. Kitu ambayo imebakia ni kufanya uamuzi. Na mimi niko na sera. Nataka niwaambie watu wa Kaptembwo wasijaribu kupotoshwa, kwa sababu pale Kaptembwo Ward tuko na jamii zote, tuko na Wakikuyu, tuko na jamii ya Bagusi, tuko na jamii ya Waluya, tuko na jamii ya Wajaluo, tuko na jamii ya Wakamba. Na mimi ningependa niseme hivi, huu msimu wa kisiasa hii ni msimu ambao ni hatari sana, tusijaribu kupotoshwa. Na mimi kama kijana wenu mdogo najua nitachapa kazi nikishirikiana na mbunge wangu Bwana Rama. Mimi ningependa tuungane, tukue kimoja. Sera yangu ya kwanza ni mambo ya masomo. Kwa lugha ya Kimombo tunasema disbursement of bursary, kwa sababu masomo ni kitu ya maana sana, because knowledge is very important and you cannot play with the system of education. In my regime I will make sure there's a disbursement of bursary. Sera yangu ya pili, tutakuwa na ile kitu inaitwa peace, unity and inclusivity of all communities, ile ambayo inaitwa usawa. Kila jamii iko na haki ya kupata equal resources. Hatutaki ile mambo ya kupendelea jamii moja, kwa sababu sisi wote we deserve our rights as Kenyans. Kwa sababu ukiangalia ile katiba yetu, katiba inasema kila Mkenya ana haki ya kupata ile kitu ambayo anahitaji. Na mimi katika uongozi wangu nitahakikisha hakuna ufisadi, nitahakikisha hakuna upendeleo. Sera yangu ya tatu, tutakuwa na enough supply of water. Pale Kaptembwo msimu wa kiangazi kwa tunashuhudia upotevu wa maji, ambapo unaona kina mama zetu wanaenda kununua maji. Na mimi ningependa niseme hivi, we will work hand in hand with Wanawasco so that we make sure there's enough water. No single mother will carry a jerrycan on her head going to buy water. It's very bad because water is life. Sera yangu ya nne, tutakuwa na ile kitu inaitwa youth empowerment. Youth empowerment inakuja namna gani? Unajua hapa ni mji na vijana wetu wengi ni wasanii, wengine ni madancers, wengine ni content creators. Tutakuwa na ile talent promotion, na mimi nitawajengea studio ndio waweze kufuata ile njia ambayo inafaa, kwa sababu vijana wengi ni idle and idle minds and evil acts. Sisi tungependa tuungane, tukue kitu kimoja. Sera yangu nyingine ambayo siwezi sahau ni mambo ya jua kali, kwa sababu mandugu zetu wengi wanafanya mambo ya jua kali. Mambo ya jua kali tutaangalia, tutaweza kuangazia vile tunaweza kusaidia wale vijana. Mambo mengine ni bodaboda initiative. Bodaboda initiative inakuja hivi. We will make sure in Sacco we strengthen the power of bodaboda so that we will not allow any element of criminal in bodaboda. Some people are using bodabodas to snatch phones so that to discredit the bodaboda's dignity. That one we will not permit. Jambo lingine, mimi nikiwa kiongozi wenyu pale Kaptembwo Ward tumeshuhudia mambo ya mafuriko wakati mvua mingi ile angariki ikinyesha, tunaona maji inaingia kwa manyumba zetu na ni hatari sana kwa madugu zetu wadogo na pia madada zetu wadogo, kwa sababu ile maji ikiingia kwa nyumba, hata ukiangalia pale shule ya Gabriel pale nyuma pale Kaptembwo pale, hiyo hapo nyuma hizo plots zilikuwa zimesink kwa sababu hatuna msingi. We shall create what is called gabions. We create gabions so that we can control that flood so it will not overflowing to our areas, kwa sababu hii maji inatoka upande wa Kiamunyi, wanafungulia Kiamunyi inakuja pande yetu, ambapo ikikuja huku inaleta madhara to sink our plots. Na mimi tena nasema hivi, hii bunge tuko kimoja na bunge yetu sisi hapo tunapigia siasa, kwa sababu ukiangalia Bwana Oganjo pia ana haki ya kufanya siasa. So mtu asishutumu mtu kwa sababu anaunga mrengo fulani, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. The end of the day election will be done and the winner will be announced. Sisi Kenya itaendelea kwenda mbele na tukae na amani. Kwa hiyo machache naomba hayo nikisema asante sana.